Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, tufurahikie na tushangilie. Sasa leo tunasoma mambo mazuri sana kutoka kwa kitabu cha Yohana. Hii ni John chapter Yohana, that is John. Tunaongea kuhusu the mystery ya kuzaliwa of water and the Spirit. So, what does it mean to be born of water and the Spirit? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba Yesu Kristo alipokuwa anazungumza naye Nicodemus, ambaye Nicodemus alikuwa mwalimu wa dini, Mwalimu wa dini wa Kiisraeli, na mwalimu huyu alikuwa amekomaa sana kwa mambo haya ya kidini. Lakini kuna jambo moja ambalo mwalimu huyu hakulifahamu, na jambo hili ni kuhusu kuzaliwa mara ya pili. Ingawaje mwalimu huyu alikuwa na ufahamu sana wa hekima ya Kiyahudi, mwalimu huyu alikuwa na upungufu inapokuja ni mambo ya kuzaliwa mara ya pili. Sasa wakati Nicodemus alipatana naye Yesu, Yesu alizungumza naye prophetically. Na kupitia mafunzo hayo tuko na mengi ya kujifunza kama wana wa Mungu. Maana unaweza kuwa uko kanisani, ndiyo unafuata mchungaji fulani, umejipeana kwa kikundi fulani, ndiyo wewe unaimba kanisani, lakini usipofahamu mambo haya, jinsi ya kuzaliwa mara ya pili, na ina maana gani wewe kama Mkristo kuzaliwa mara ya pili, then utayumba yumba katika safari ya wokovu. Sasa Nicodemus alimfuata Yesu wakati wa usiku, na alipokuja kwa Yesu, Yesu alimweleza Nicodemus ya kwamba mambo fulani ni ngumu huyafahamu kama haujazaliwa mara ya pili. Na Yesu alikuwa anamaanisha kuzaliwa huku sio kuzaliwa kwa damu na nyama. Chenye alikuwa anamaanisha ni kwamba your first birth, that is the flesh, is not enough. Bwana Yesu asifiwe. You need a second birth, that is the birth from above. Hallelujah. So Yesu alimkumbusha Nicodemus mambo yaliyonenwa naye Ezekieli, wakati Ezekieli alipokuwa na tabiri ya kati ya kwamba Mungu atawaosha watu wake kwa maji. So wakati Yesu anatumia jina water hapa, neno water, water inamaanisha cleansing. Bwana Yesu asifiwe. Na atawapatia roho mpya, inamaanisha kupurify their hearts, to change their hearts. Hallelujah, kutoa mioyo yao migumu. So wakati Yesu anazungumza naye Nicodemus here, Nicodemus alielewa. Yesu alimkumbusha Nicodemus yale ambayo yalinenwa na manabii. So kwa Mwisraeli kama Nicodemus aliunderstand what Jesus meant. So sana sana unakuta ya kwamba Nicodemus ndiye alikuwa mwalimu, lakini hakufahamu umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa kufanywa kiumbe kipya. Maana unaweza kuwa na mafunzo, unaweza kuwa na knowledge, lakini kama hujabadilishwa, kama hujakuwa kiumbe kipya, then wokovu wako utakuwa na matatizo. Si wokovu actually, utakuwa wewe ni mtu wa dini, lakini hauna nguvu ndani yako. Nicodemus alikuwa mfarisayo, mwalimu wa sheria, alijua maandishi but hakujua kuhusu kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu alikuwa anaonyesha ya kwamba kukuwa Myahudi haitoshi tu, kukuwa mpenda dini haitoshi tu, na kujua Biblia haitoshi tu. Kuuona ufalme wa Mungu na kuingia ndani ya ufalme inamaanisha kuparticipate katika ufalme. You need the new nature. Hallelujah. You need a new birth. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sasa ndipo tunaona tofauti ya watu wengi. Unakuta kwa nini watu fulani wako katika makanisa kwa muda, wako katika makanisa kwa miaka, Wamekaa chini ya mchungaji fulani kwa miaka na muda, lakini maisha yao hayana mabadiliko. Na hapo unakuta mtu mwingine ameingia kanisani hajakaa sana, lakini ameweza kuparticipate, kutap into the spiritual blessing, to tap into the kingdom business. Ameparticipate katika ufalme. Watu hawa sana wameelewa mafunzo haya kwa kina. Bwana Yesu asifiwe. Kukua, kuokoka sio mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Pia kuelewa mambo fulani na kusaidia, maana we grow in grace through knowledge. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko yanatuambia watu, Mungu anasema kwamba my people perish from lack of knowledge. Hallelujah. Sasa Yesu anaendelea kuambia kwamba you need to be born of water and spirit. So what does it mean to be born of water and spirit? So sehemu nyingine unafaa kuunderstand biblical kabisa, water ilikuwa ina signify cleansing. In the Jewish culture, the understanding here has to do with cleansing, and spirit has to do with a new heart. So Yesu alikuwa anaongea prophetically mambo yale yaliyonenwa na nabii Ezekiel. Sasa Jesus is talking to a Jewish teacher, and Jesus expected Nicodemus to remember God's promises, that the promises that were spoken, the promises that Prophet Ezekiel spoke about have now been fulfilled, or they were about to come to pass through Jesus. Because today, as we stand believers, the blood of Jesus cleanses us. The blood of Jesus, it is what purifies us and washes our sins away. And when that happens, when you receive Jesus, your sins are washed away. The Holy Spirit comes in you and the Holy Spirit dwells in you. That is God leading you. God has taken host in your body. That is heaven and earth coming together, because man is made from the soil. Hallelujah. So katika maandiko tunaona ya kwamba mambo mawili yanafanyika for you to be born again. That is, you need first water, that is cleansing. That is cleansing from your inner sin. That is your guilty, your sins, and that is what the blood of Jesus does. And then the Spirit, that's the new heart, the new spirit, that's the Spirit of God inside you. So it's very hard to just be a good man. The Bible does not call us to be good people. No. The Bible calls us to be changed people. The Bible, maandiko yanatuambia kwamba Mungu ndiye anafanya mambo haya. Wewe kusamehewa dhambi, kusafishwa dhambi ni jukumu la Mungu. Wewe kubadilishwa kuwa kiumbe kipya ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So the Bible inatuonyesha ya kwamba hapa ya kwamba, so what is Jesus really saying is not to be a better person, but become a new person. Change has to come from God. This is God's doing, not man's doing. To be born of water, God washes your heart from guilty, shame, and uncleanness. Hallelujah. To be born of the Spirit, God changes your heart's desire, giving you new hunger for Him. This is what we call regeneration, ama new birth. Bwana Yesu asifiwe. Being made alive in Christ. Hallelujah. And then the fourth thing is, we see now Jesus talking about to enter. The first point we saw Jesus was talking about seeing the kingdom. That we are talking about perceptions. Hallelujah. That is, if you're not born of water and the Spirit, you'll have challenges even seeing the hand of God, seeing grace, kuona hata uwepo wa Mungu, kuona yale mambo Mungu anafanya kupitia neema yake. Maana huwezi kuelewa saa ile Mungu anafanya mambo, huwezi kuelewa mambo ya roho. Then the first thing was Jesus talked about seeing the kingdom. Now we are talking about enter, to enter. That is participation. That is being part of the kingdom, participating in kingdom business. That is participating in God's blessings. That is Participating in God's promises. Hallelujah. Then we see again Paul in the book of Galatians. Paul talking about walking in the Spirit. If you look at Galatians, that is chapter 5 verse 16. Paul talks about walk in the Spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh. What does Paul mean here? To walk in the Spirit means you walk with God. That is a walk with God. God is Spirit. So what Paul is really saying is here, walk with your Father. Hallelujah. You can't be in a family and then hautaki chochote ambacho kinahusika na familia hiyo. Hutaki chochote. Ni kama umetoka kwa mzazi na hutaki chochote kuhusu na mzazi wako, utakuwa na shida. Hallelujah. Wewe kuelewa urithi wako katika familia, wewe kuelewa nafasi yako katika familia, ni lazima uwe na taratibu ya kutembea na kiongozi wa hiyo familia. Hallelujah. Usikilize na utembee na ukue pia na heshima kwa baba yako. Hallelujah. So Paul anasema hapa, to walk in the Spirit, it is to walk with God. It is to be obedient to God. It is to be obedient to his word. Hallelujah. And you cannot walk in the Spirit if you're not born of water and Spirit. That is what Jesus was trying to explain to Nicodemus. You can't understand the issues, family secrets, if you are an outsider. No. Unaweza kuwa na general knowledge. Ni kama vile tunaona kuna watu wanajua scripture kwa akili, lakini hawana revelation. They are not able to walk in that truth. Why? Because they are doing it from the flesh. Hallelujah. And whoever tries, you cannot please God in the flesh. Hallelujah. Walking with God calls for faith. You cannot walk with someone you do not believe in. Hallelujah. To walk with God, first you need to believe in Him. First you need to believe in His word. First you need to believe in that which God has promised and in that which God has said in His word about the salvation that God has provided to us through His Son. Bwana Yesu asifiwe. So Paul here calls people to walk with God. If you are a child of God, it's your responsibility to be attentive to the Holy Spirit. It is your responsibility to be sensitive to the promptings of the Holy Spirit, because that is what it means to walk with God, to walk in the Spirit, because God is Spirit. Hallelujah. What does it look like when someone is born of water and spirit? One is this person anakuanga na conviction of sin. Anytime amekuwa na mtelezo, this person is always quick to confess. Suddenly, sin is no longer small. Hallelujah. Because he is attentive or she is attentive to the Holy Spirit. When the Holy Spirit convicts you, huyu jamaa ama huyu mtu anakuanga rahisi kusikia. Hati yake always ana feel the need ya cleansing. Bwana Yesu asifiwe. Another thing, anakuwa na new desires. Hallelujah. That is the side of the Spirit. The Spirit of God anampea new desires. And then the second thing, the third thing, anakuwa na power. This is power from the Holy Spirit, power to battle sin. Hallelujah. This is not power from our own strength. No, no, no. This is power from the Holy Spirit. How does a person experience this new birth? This new birth does not come from religion, through religion, church attendance, titles, or family background. No, this is the issue that Nicodemus had. New birth is the work of God. New birth is as a result of repentance, faith in Christ, yielding to the Spirit, hallelujah, and walking in obedience. So water and Spirit meet at the cross. These two things meet at the cross. In Calvary, at Calvary, the blood cleanses us. The Spirit regenerates us. Hallelujah. So the kingdom language here, Jesus talks about seeing the kingdom or entering the kingdom is you need to be changed for you to understand or to walk in the Spirit, for you to understand the things of the Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama uko pale na umesikia ujumbe huu na umekubariki, ningependa kukupea nafasi hii ukaweze kumpokea Yesu katika moyo wako ili ukaweze kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa katika roho, kuzaliwa katika maji na roho. Sasa rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi, niko mbele zako, nisamehe leo dhambi zangu zote na makosa. Nioshe Bwana Yesu kwa damu yako takatifu. Nimemkataa shetani na kazi zake zote. Kuanzia leo mimi nimeokoka na kufuata Yesu. Nimeomba na nimeamini. Amen, amen. Kama umeomba na mimi maombi haya, wewe ni mtoto wa Mungu. Kuanzia leo Mungu akubariki na akusaidie. Na kama ujumbe huu umekubariki, then usisahau kusubscribe, usisahau kushare na usisahau kubonyeza the like button. Tuonane tena siku ijayo na shalom. Mungu akubariki.